Hi, Mushe. Eh? Mushe what? Musheme. You can say hi.
I, banange, banange, banange.
This is my Musheme. Yeah.
We are.
Yo, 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 with the queen here in the building and Awan Mudra.
Handing over our mtoto to our shemeji.
You know what it is.
Mko.
Yeah, yo.
Ni moja kati ya video ina trend katika mitandao ya Instagram pamoja na mtandao wa Twitter. Basi video hii imekuwa na maswali mengi sana juu ya kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya na mwanamke huyu. Basi ikumbuke kwamba Harmonize kwa hivi sasa amejaribu kujiengage pamoja na watu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, especially katika nchi ya Rwanda, Burundi, ili tu kufanya muziki wake uzidi kwenye penetrate. Lakini pia Harmonize katika swala zima basi la kuweza kuwa na ukaribu na mastaa tofauti tofauti hata katika nchi ya Nigeria, ambaye star kama Ruger ni star ambaye basi amekuja na vitu vya tofauti tofauti katika tasnia nzima ya muziki. Kumbuka kwamba Harmonize alivyoenda kuperform katika nchi ya Rwanda katika stage, basi aliwakaribisha mastaa tofauti tofauti kama Star Element ambaye ni mmoja kati ya producer mkubwa sana katika nchi hiyo. Lakini pia alimkaribisha pia Ken Soul ambaye pia ameimba naye nyimbo ya One More Night. Katika nyimbo hiyo basi ilifanyiwa mastering pamoja na beat na producer ambaye anaitwa Element. Star huyo kutoka nchini Tanzania Harmonize kwa hivi sasa basi amekuwa tena na ukaribu mwingine pamoja na star kutoka katika nchi ya Rwanda ambaye star huyo anaitwa Laika Music. Star ili swala linaweza kuwa lakibiashara kwa sababu hata ukaribu wake pamoja na star wa muziki kutoka nchini Tanzania ambaye anamilikiwa katika lebo ya Sony Music Africa ambaye tunamjua kwa jina la Abigail Chams, ashakuwa na ukaribu naye mkubwa sana tukasi labda ni masuala ya kimahusiano, lakini la hasha, watu hawa wanafanya biashara katika mfumo ambao basi utafanya watu wengi waweze kupenda jinsi wanavyofanya. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.